Jambo la busara ni kuondoa kasoro kwa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana. Tukikaa kuelimishana, kuelekezana na kujadiliana, tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Tutakuwa tunaondosha kasoro zetu. Hiyo niitoe rai kwa vyama vya siasa na taasisi za kiraia kwamba kunapokuwa na kasoro zozote katika mifumo yetu au kuna mambo fulani hayaendi sawa, jambo la busara ni kuelezana, kujadiliana. Kama tunakubaliana au tutatoka bila kukubaliana, ni vyema tuwe na msimamo wa kuiwezesha demokrasia yetu kushamiri, kwa sababu si kweli kwamba tutakaa tuzungumze sote tukubaliane, mwingine atakuwa ana mambo yake ambayo hayakubaliani. Sasa unapotoka hujakubaliana na wenzio, basi tutoke na msimamo kwamba demokrasia iendelee kushamiri. Usitoke kwamba mimi sijaridhika, naenda kuvuruga kila kitu cha nchi nzima kwa sababu we mmoja hujaridhika, ye wawili hamjaridhika. Hatuendi hivyo. Na ndio maana kuna ule msemo wanasema wengi wape, lakini wachache wafanyeje? Waheshimiwe.
MamaYukoKazini.